Kwanza kwa kuanza na update ya kikosi, alafu baada ya hapo tutakuja kuzungumzia yale masuala ya muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu. Naamini tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana, na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabi, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Djuma Shaban. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Djuma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa FIFA, na tunatarajia kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ya ITC ndani ya muda za wachezaji wote watatu, tunaamini FIFA watatoa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Djuma Shaban. Hatuna shaka na hilo, ni muda tu, leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumwandikia FIFA na barua hapa ninayo kupitia TFF. TFF ndo na mamlaka ya kwa sisi tumewasiliana na watu wa TFF, wamepeleka barua na barua tunayo, lakini ni pengo, huwezi kusema sio pengo. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa wapya katika team, national team players. Kocha wetu analijua hili, na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatu